Waheshimiwa Bunge, hii ndio nafasi peke yake ambayo tumepewa kikatiba ya vetting. Tunamveti waziri mkuu. Jambo hili si la utani, ni jambo muhimu sana ambalo bunge hili limepewa mamlaka makubwa haya ya kufanya hivyo. Na mamlaka haya yanaashiria kwamba ninyi wabunge pia siku moja ndani ya miaka 5 ikitokea mmekasirishwa sana kwa sababu mnapiga kura leo ya kumwingiza waziri mkuu ofisini, mkapiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu huko mbele ya safari, maana yake ni kwamba baraza la mawaziri linakuwa limevunjwa. Kwa hiyo tujue tunachagua mtu ambaye ni muhimu kabisa, ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali humu bungeni, ndiye mwenzetu anayetuwakilisha upande huo wa pili, na kama walivyosema waliotangulia, kwa kweli ni mtu ambaye atawasikiliza waheshimiwa wabunge wote wakati wote, usiku mchana, wakati wote anapatikana, ni mwenzetu miongoni mwetu. Basi tuendelee kupiga kura kwa haraka haraka, na zile kura zilizokushapigwa basi mwanze kupita na maboksi mzikusanye, tusichukue muda. Naomba kama mko wachache basi muongezeke ili tuende haraka haraka. Hii zoezi la dakika 2 tu 3, mwanze kukusanya hizo kura. Anayegawa anakuwa mbele, anayekusanya yuko nyuma yake. Tuende chap chap. Asante sana. Tuendelee, tuendelee waheshimiwa. Mnaogawa kura harakisheni mkono, kuweni wepesi. Tukusanye, tukusanye chap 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 chap. Ni zoezi la dakika chache sana. Mnaogawa karatasi, hebu changamkeni. Ukishapiga tu basi weka kwenye box hapo ili tuweze kuendelea. Leo mambo yetu ni mengi kidogo, na tungependa ratiba yetu ikamilike kabla ya kuahirisha mchana huu shughuli za bunge. Mnaokusanya pia changamkeni chap chap. Waheshimiwa wabunge, asante. Ile box unaweza kaenda nalo upande huo pia ili uanze kusanya. Chap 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 chap.
Waheshimiwa, isichukue muda basi. Asante sana. Mwanze kuja. Kama kuna mtu bado ana kura anyooshe kura yake juu ili iweze kufuatwa kwa haraka na kukusanywa. Haya, njoni na maboksi hapa mbele, msimame nayo hapo. Hakuna kura iliyobaki. Kuna hiyo moja inakuja huko nyuma. Hakuna, imekamilika. Wote tumepiga kura? Bado? Msifanye masihara. Asante sana. Naomba Mheshimiwa Mariam Kisangi kwa niaba ya sisi wapiga kura tujiunge na timu ya kwenda kuhesabu. Mheshimiwa Mariam yuko wapi? Tafadhali. Basi waheshimiwa, turuhusu timu ya katibu iweze kwenda kufanya kazi hiyo na kutuletea majibu haraka iwezekanavyo. Haya, wa maboksi mwende. Asante. Wakati wanaenda kuhesabu kura, naomba niwe na matangazo machache kama yafuatavyo. Kuna mheshimiwa ambaye kwa bahati mbaya funguo zake amezipoteza pale getini wakati wa kuingia kwenye geti la kuingilia. Tunaomba kama una funguo zisizokuwa za kwako basi uzilete hapa mezani badala ya kuzirudisha kule getini ili mheshimiwa mwenzako asihangaike sana. Tuangalie kwenye mikoba yetu na actually tuwe makini kwenye mageti tunapopita kuhakikisha unachukua kitu kilicho cha kwako tu na usichukue kitu ambacho sio cha kwako. Inaleta usumbufu. Miwani, funguo na vitu vya namna hiyo vinapotea mara kwa mara. Pia Mheshimiwa Rweikiza, hapo hapo kwenye mageti humo kuna mtu amechukua simu za Mheshimiwa Rweikiza zote mbili. Kwa hiyo kama una simu ambazo sio za kwako pia tuletee meza kuu hapa ili tuweze kumrudishia mwenyewe. Unajua dunia ya leo mtu akikosa simu tena zote mbili unamchanganya kabisa. Ni bahati mbaya, ni mtu anakuwa amechukua kwa bahati mbaya tu, lakini kwa sababu simu zinafanana. Naomba niwatangazie waheshimiwa wabunge ambao hamjarejesha fomu zile za manjano, lakini pia fomu za kupangiwa kamati ambazo mngependa kuhudumia, mkamilishe basi kujaza fomu hizo na kuzikabidhi kwenye dawati la mapokezi lililoko pale jengo la utawala pale. Mkabidhi zile fomu ili mtupatie mapendekezo yenu, na pia mnakumbushwa kukamilisha ujazaji wa fomu za maelezo binafsi kwa matumizi ya ofisi mapema iwezekanavyo. Jamani, jazeni zile fomu mtupatie. Hata huko mbele ya safari zinahitajika zile fomu. Mnanisoma? Maana kuna yajayo sasa utaeleweka we ni nani. Ni vizuri jaze zile fomu. Zinasaidia saidia kwenye kuchambua chambua, zinamrahisishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kukufahamu, Mheshimiwa Rais kukufahamu, Mheshimiwa Makamu wa Rais kukufahamu na Spika kukufahamu pia na wengine wote. Kwa hiyo muhimu sana waheshimiwa kuzijaza zile fomu na tuzijaze kwa ukweli. Tulipataga matatizo siku za nyuma, najaza jina la mke lingine, baada ya muda mliko ya kweli anakuja kwa spika, mimi mama fulani, ambia mama wewe humo. Au kwa kina mama jaza jina la baba kweli. Baadaye inaletaga shida ya mambo haya, inaleta mtafaruku. Hasa rafiki zangu Wasukuma wana matatizo sana. Jaza bi mdogo baadaye pale Speakers Gallery. Na mgeni wangu ni Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Salha Burian. Mheshimiwa Balozi alikuwa Chief Whip wakati huo, baadaye akaenda kwa balozi Nairobi na baadaye akaenda Japani na sasa tuko naye hapa nchini. Ni kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi. Safari hii amepambana sana kule Karatu kumleta mbunge wa Karatu humu ndani. Mbunge wa Karatu yuko wapi? Yule pale. Karibu sana. Mheshimiwa Burian alikuwa mmojawapo wa wapambanaji kule Karatu kule. Pia hapo kwenye gallery tunaye ndugu Emmanuel Lawrence ambaye ni mdogo wake wa Mheshimiwa Burian. Asante, karibu Emmanuel. Lakini tunao madereva wanawake Tanzania wakiongozwa na wote wanatoka Umoja wa Madereva Wanawake Tanzania. Yuko Naetwe Ihema, yuko Happiness Alois, yuko Miriam Mchunga, yuko Junith Matthew na yuko Rehema Chacha. Hawa ni madereva maarufu sana, yani ni mahiri sana hawa. Na hiyo waheshimiwa wabunge, kama hamna madereva Tunawapongeza sana kwa kuwa mfano. Sijapata maelezo ya kutosha kuhusu shughuli mnazozifanya exactly, lakini niwapongezeni sana na mnaongoza njia kwa madereva, kwa wasichana wengi ambao wako huko ambao wangeweza pia kuingia katika kada hii ya udereva wa magari ya aina kwa aina. Kwa hiyo nawapongeza sana, muendelee kuwa imara. Na kwa kweli madereva wanawake ni makini sana mabarabarani sana, hata ajali zao ni chache sana, na ajali nyingi zinakuwa wao wamegongwa badala ya kugonga. Nawapongeza sana, karibuni sana, na mtushauri kama kuna jambo kama bunge tunaweza tukafanya katika kuboresha hali ya udereva wa wanawake katika nchi yetu, ili muweze kuwa wengi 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 kadiri iwezekanavyo. Karibuni sana. Karibuni sana. Ndugu Usia Ledama kutoka UNICEF Tanzania. Yupo Ledama? No, atakuwa ametoka kidogo. Wageni wa waheshimiwa wabunge, wako wageni wa Mheshimiwa Tulia Ackson ambao ni mume wake James Mwainyekule. James, waheshimiwa hawajakuona bwana, usimame tena. Na hasa kule Mbeya wakuone bwana, manake wengine walisema oh, hayupo hayupo. Asante sana jamani, shemeji yetu huyu. Lakini pia wako ndugu zake Mheshimiwa Tulia ambao ni Odima, Beatrice, Roida Ackson, wote hao Roima, Beatrice na Roida, karibuni sana.